Karibuni watazamaji, kwa majina yangu naitwa Mtume Ronald Simuyu Wamalwa. Mtume Ronald Simuyu Wamalwa. Natoka sehemu ya Bungoma, sehemu ya Kati Central, Chwele, kijiji naitwa Chenjeni North Village. Huko ni sehemu ambayo natoka. Kwa hivyo niko hapa Nakuru, naleta injili ya mafunzo. Kwa hivyo sehemu ambayo niko hapa nimeona wengine na Mungu awabariki sana. Kwa hivyo jinsi nimesema, kwa majina naitwa Mtume Ronald Simuyu Wamalwa kwa mafunzo ya injili, kwa mafunzo ya injili kuhusu Agano Jipya, Israeli na Yuda. Mafunzo ya injili kuhusu Agano Jipya, Israeli na Yuda. Agano Jipya, Israeli na Yuda. Kitabu cha Yeremia 31 kuanzia 31 hadi 34. Kitabu cha Yeremia 31 kuanzia 31 hadi 34. Kitabu kingine Isaya 14 mlango ni 3. Kitabu kingine Walawi 26 kuanzia 12 hadi 13. Kitabu kingine Waebrania mlango ni 2 mstari ni 1. Tena ni Waebrania mlango ni 9 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza ni mlango ni 2 mstari wa 7. Kwa ajili ya hayo kichwa cha mafunzo ama vielezo. Kichwa cha mafunzo ama vielezo. Mungu atafanya agano jipya Israeli na Yuda. Mungu atafanya agano jipya Israeli na Yuda. Israeli na nini? Na Yuda. Agano lile lile lililofanyika na baba zetu siku alipowakisha mkono wake ili awatoe nchi ya Misri. Agano ambayo alifanya na wababa wetu, alafu akawashika mkono ili akawatoe nchi ya Misri. Hii agano ambayo alifanya na nani? Baba Mwenyezi Mungu alifanya na wababa zetu. Aliwashika mkono ili awatoe kwa nchi ya Misri. Hiyo ni agano ambayo aliwafanya. Na kumbuka ya kwamba naongea juu ya agano ambayo Mungu alifanya Israeli na Yuda. Jinsi ilivyo maandiko matakatifu nasema ya kwamba Mungu alifanya agano jipya na Israeli na Yuda ya kwamba ili awashike mkono awatoe kwa nchi ya nini? Ya Misri. Awashike mkono awatoe kwa nchi ya Misri. Hiyo ndio sababu ambayo Mungu aliamua mwenyewe ya kwamba afanye agano na jamii mbili, Israeli na Yuda, ili awashike mkono awatoe kwa nchi ya nini? Ya Misri. Alipowashoka kwa nchi ya Misri, na si kuwatoa peke yake, si kuwatoa peke yake, na lazima afanye jambo. Na jambo ambalo Mungu alifanya ndiye awatoe nchi ya Misri. Mungu alivunja agano. Mungu alifanya nini? Alivunja agano. Mungu alivunja agano ndiye ili ashike Israeli na Yuda. Na agano ambayo alivunja huko akiwa Misri, alivunja wa Misri agano lao. Alivunja wa Misri ya kwamba wakati ikifika wasitambue ya kwamba Israeli wanatoka kwao. Aliwafunja na kuwanyamasisha ili kujiandaa ya kwamba wakati wanaanza kutoka nchi yao ya Misri, ya kwamba wataenda vizuri. Ili ya kwamba Mungu aliamua kuvunja agano la Wamisri kwa sababu wana wa Israeli walikuwa huko, walikuwa watumwa. Yaani kumaanisha utumwa unatumika lakini hupati chochote. Chakula unasapata na pengine ukosa kushiba hawezi itisha ingine. Walikuwa wana wa Israeli walikuwa wapi? Nchi ya Misri. Na nchi ya Misri ilikuwa nakaa na watu wanaitwa Wamisri wenyewe. Wakikaa na watu wanaitwa nini? Wamisri wenyewe. Sasa Mungu aliona ya kwamba hao watu wanateseka. Na jambo la kwanza Mungu alifikiria ya kwamba ili ya kwamba achukue hatua ya kuwatoa wana wa Israeli na Yuda kwa nchi yao, jambo la kwanza Mungu ambaye alifikiria ni kuvunja agano lao na madhabahu zote, ili ya kwamba wapate kuwa hawana nguvu, ili mambo yao ikifika kuenda wataenda sawa, hawataenda wakitetemeka tena, wataenda na ushujaa yao. Ndio hiyo ambapo ilimsimamisha kwamba Mungu alisimama na wana wa Israeli kwa mkono wa kiume. Mungu alikuwa shupavu kabisa. Mungu si wa kuchezea, na Mungu akisema kutenda anatenda, na hawezi kuambia wakati gani, lakini bora Mungu mwenyewe ametamka kutoka kwa mdomo yake. Kwa sababu huyu nabii Yeremia alikuja kukumbusha wana wa Israeli na wa Yuda ya kwamba Mungu atafanya agano na nyinyi, agano jipya. Na hii agano jipya ya kwamba ambayo maagano ambayo ataashiria na hao, kitu cha kwanza atafunja maagano ya Wamisri kwanza. Atafunja nini? Maagano ya Wamisri. Sasa hata wewe ukitaka kufanya kitu chambo, hata wewe mwenyewe ukifanya na mpango yako, unakaa chini unafikiria. Kama mambo mengine huwa nafanya na haitendeki, lazima uendelee ya kwamba ufikirie ni kwa nini unapanga mambo yako na haiendelei. Fikiria mara pili. Pengine kuna vizuizi ama kuna mtu anakuja kinyume yako, na lazima uchukue hatua ya kwamba ukishapanga mambo yako ndiye kamilike, itisha hekima kwa Mungu, na lazima ufunje ambayo inazuia wewe. Licha hivyo ndio ilisababisha Mungu Baba Mwenyezi Mungu ya kwamba afanye agano jipya Israeli na nyumba ya Yuda. Na si kufanya agano peke yake, lazima afikirie ya kwamba jinsi kama hajafika kwa agano ambayo anaagana na hawa wasasi wa zamani wa kale ambao walikuwako, lazima afunje. Kutoka pale Mungu akawashika mikono baada ya kufunja maagano ya Wamisri. Na Bwana Mungu alikuwa mume kwa wana wa Israeli. Bwana Mungu alikuwa mume kwa wana wa nini? Wa Israeli. Bwana Mungu akiwa kwa mume kwa wana wa Israeli, na Mungu mwenyewe akasema agano hili ndilo, akasema agano ambayo ndio wataifanya siku zile ambao Mungu atahitaji. Ndio aliwasaidia kufunja. Naye akawaambia kwamba agano ambayo atawapatia hivyo ndio watafanya ama waifuate, ndio ili waendelee na maisha yao. Agano ambayo watafanya ni Mungu mwenyewe atasema atatia sheria yake ndani yao. Mungu akasema agano ambayo atafanya na wana wa Israeli atatia sheria, na hii agano ndio watafanya. Hii agano ndio watafanya, na hii agano watafanya, atatia sheria ndani ya mioyo yao, na lazima wafanye nini? Waifuate, waitende kulingana maandiko matakatifu vile nasema kutoka kwa Baba Mwenyezi Mungu. Watafanya kulingana na maandiko matakatifu kutoka kwa Baba wetu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndio amesema ya kwamba Mungu akisema jambo atafanya, atasema, atafanya. Mungu akisema jambo la kutendea wana wa Israeli ili wafaidike, atawatendea na atafanya. Mungu akiahidi maneno atafanya, bila na hii ataahidi. Alafu kutoka pale ndani ya mioyo yao, katika mioyo yao, na ataiandika. Atafanya nini? Ataiandika ili ikuwe kumbusho kwao. Mwenye anasahau atasema ya kwamba tuliyepatia sheria ndani ya mioyo yetu, lakini iliandikwa, ili mtu akipita kwa maandiko ataona ya kwenye iliandikwa. Na akipata kama imeandikwa kitu cha maana, ni lazima aisome, aielewe, aiweke ndani ya moyo yake na afuate kulingana na maandiko matakatifu vile nafaa, vile nastahili kufuata, vile nastahili kufuata. Jambo lingine ataandika hiyo jambo ndani ya mioyo yao, tena watakuwa watu wake. Akishaandika kumaanisha si maandiko tu peke yake, ilimaanisha kwamba andike hivyo ndio ili watakuwa watu wake. Ili wafanye nini? Watakuwa watu wake. Wakiwa watu wake, hata watapata mafundisho. Watapata nini? Mafundisho. Kwa sababu hata kama inaandikwa lazima ufundishwe. Kwa mfano kama mimi ni mwalimu wa Injili, na wakati mwingine sitegemee kuwa mwalimu wa Injili peke yake kanisani, mahali popote nikiitwa naenda kufunza Injili ama kuhubiri. Mimi naenda kufunza ama kuhubiri. Yaani mfano mimi mwenyewe. Sasa kwa hivyo, kwa sababu maneno ya maandiko matakatifu imeandikwa, lazima tuusome, tuelimishe watu wapate mafunzo yaingie ndani ya mioyo yao. Alafu hapo ndio Mungu alikuwa anafanya agano jipya Israeli na Yuda. Na si kufanya agano jipya peke yake, akachukua hatua.
Lazima aandike, aweke sheria iandikwe ndani ya mioyo yao na ifuate. Jambo lingine, na kila mtu ambao wako majirani na wana wa Israeli, kila mtu ambao wako na jirani na wana wa Israeli atakuwa ndugu yake, jirani yake, na kila mtu atakuwa ndugu yake, jirani yake, ambao wako jirani wana wa Israeli watakuwa ndugu yao. Kutoka pale itamaanisha kwamba watamjua tangu zamani, maana watamjua. Wakishamjua watu wote, awe mtoko miongoni mwao, ili watakuwa kwa kauli moja. Mkijuana, hata kama ni watu wazima, hata mzahusisha familia yenu ama jamii yenu, pia watajuana. Wakishajuana watakuwa kitu kimoja, sauti moja. Wakishajuana kuanzia kwa mkubwa kwa yule mtoko, mkijuana mtakuwa kitu moja kama familia moja ya kufanya nini? Ya kuabudu Mungu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maagano yake. Alafu jambo lingine, Mungu mwenyewe anasema maana atawasamehea uovu wao. Yaani Mungu mwenyewe amesema kulingana na maandiko matakatifu, atasema atawasamehea uovu yao. Yaani uovu ambao atasamehea wana wa Israeli, kwa sababu Mungu anafanya agano jipya, kwa sababu mbeleni kuna wazazi wa zamani walifanya mambo hawakukamilisha. Ndio maana Mungu akileta kwa maandiko matakatifu ikiwa ndani ya mioyo yao wala ambao wako na hao, ili wasifanye wasikuwe wangumu kama wazazi wao wa zamani. Ndio maana nasema Mungu anafanya agano jipya na wana wa Israeli na wa Yuda, kwa sababu miongoni mwao Mungu mwenyewe anasema ya kwamba atawasamehea uovu yao. Atafanya nini? Atawasamehea uovu wao, wala dhambi yao hawataikumbuka tena, wala dhambi yao Mungu hataikumbuka tena. Hata angalau ilifanywa zamani, lakini Mungu hatawakumbuka tena. Hivyo hivyo ambalo sheria yake nasema ni tena inahusisha mambo ya agano jipya ambaye Mungu anafanya na hao. Kitabu cha Isaya mlango 14 haya ya 3, nabii wa Mungu Isaya anasema ya kwamba itakuwa siku ile ile ambayo Bwana Mungu atakupa raha. Anasema nini? Kitabu cha Isaya mlango 14 haya ya 3. Nabii wa Mungu anasema itakuwa katika siku ile ile ambayo Bwana Mungu atakupa raha. Bwana Mungu atafanya nini? Atakupa raha. Na Bwana Mungu akupa raha baada ya huzuni yake na baada ya huzuni yake na taabu na utumishi yako ule mgumu uliotumika, baada ya huzuni yake na taabu yako. Kuna watumishi wengine ama Mkristo mwingine ndio ni Mkristo, lakini unaona anapitia kwa mambo si mzuri, anapitia kwa taabu, anapitia kwa nini. Sasa vitu kama hiyo, hata kama huna gari ama kama huna nini, mawazo mabaya, Mungu ako pamoja na wewe. Wengine wanapitia kwa hali ngumu, alafu nafika mahali wanaanguka wokovu. Si vyema waanguke wokovu. Jua ya kwamba Baba Mwenyezi Mungu Mtakatifu ako pamoja na wewe. Ako pamoja na nini? Na wewe. Kwa hivyo ndio maana kwamba hata ukitumikia kazi ya Mungu na unapitia changamoto ya pengine mambo haiendi vizuri, unapika taabu, Baba Mungu mwenyewe anasema ako na wewe. Baba Mwenyezi Mungu anasema ako na wewe. Kama vile Israeli na Yuda vile walitumika kwa maisha yao kuwa ngumu nchi ya Misri, lakini unaona hawakukata tamaa, walivumilia. Walifanya nini? Walivumilia kwa hali ngumu yao wakiwa nchi ya Misri, kwa sababu nchi ya Misri ni sehemu ambayo wana wa Israeli waliingia huko wakakuwa mateka, wakakuwa wafanyakazi, fanya kazi walipwi. Sasa Mungu akasema kwa utumishi wako, hata ukiwa na shida, hata ukifanyika namna gani, tazamia Mungu peke yake, atakuwa pamoja nawe, atakuwa pamoja nawe. Alafu kitabu kingine, kitabu cha tatu cha Musa kiitwacho Mambo ya Walawi. Kitabu cha tatu cha Musa kiitwacho Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi. Bwana Mungu anasema nitakuwa Mungu na Na kuenda kati yenu. Bwana Mungu anasema ya kwamba atakuwa Mungu wetu na kuenda kati yenu na kuwa Mungu wetu. Mungu atakuwa kati yetu na kuwa Mungu yetu. Akiwa Mungu wetu na sisi nasi mtakuwa watu wake. Mungu akuwa ndani yetu na sisi tutakuwa watu wa na tutakuwa watu wake. Mungu anasema mwenyewe kwamba yeye ndiye aliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri. Bwana Mungu anasema yeye ndiye, yeye mwenyewe ya kwamba yeye ndiye aliyemleta mtoke kwa Misri, mtoke katika nchi ya Misri. Amesema nyinyi, Mungu amesema yeye ndiyo alifanya mkatoka kwa nchi ya Misri, kwa sababu ili muifunje miti ya kongwe, ili mfunje nchi ya ili ya kwamba mumefunja muti ya kongwe lenu, wakiendesha mwendo sawa sawa, wakiendesha mwendo sawa sawa, mmefunja Mungu ya kongwe, wakiendesha neno sawa sawa. Kwa hivyo unaona mambo kama hiyo, Mungu atakuwa upande yetu na tukuwa na yeye, mambo yote yatafanyika. Mungu atakuwa upande yetu na tukuwa na yeye, mambo yote yanafanyika bila wasiwasi. Kwa hivyo tukuwa na Mungu, hata tukienda kanisani usitahili kuambia kitu, we enda tu uone jinsi vile iko. Kwa hivyo katika jina lako mtakatifu Baba Mwenyezi Mungu, tukimuomba anaitika, tukimuomba anaitika. Ni yeye ndiye baba yetu, yeye ndiye kila kitu, Baba Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu. Kwa hivyo, kwa hiyo maneno ambayo nimeongea na hiyo, wacha tuone Waibrania mlango ni 2 alafu 1. Mtume Paulo akasema, Mtume Paulo akisema ikiwa kwa Waebrania ya kwamba kwa hiyo kichwa cha hiyo maneno ambao Mungu anaelezea wana wa Israeli hakikisha ya kwamba lazima wapate, na wakishapata kuonyesha ya kwamba wanafuata Baba Mwenyezi Mungu, wanafuata Baba Mwenyezi Mungu, wanafuata Baba Mwenyezi Mungu, ili neno lake ambaye iliharibika na wazazi wa zamani, wala ambao anaongea nao ameweka kwa msingi, anaweka kwa msingi. Akiweka kwa msingi ya kwamba hakikisha ya kwamba hao wote wanafuata neno lake. Ndio ili akishafunja agano la Misri, akana Mungu anaandika, anakaa nao, anawekea sharia. Hiyo sharia ambayo wana wa Israeli wanafuata kutoka kwa maandiko matakatifu inawalinda mpaka saa hii. Ndio maana tunawasoma mpaka saa hii. Na mwenye hakusikia neno lake, Baba Mwenyezi Mungu mwenyewe atamhukumu. Baba Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamhukumu. Na Mtume Paulo naye akiwa kwa Waebrania ya kwamba kwa hiyo mmepasa kusanyika, kwa hivyo imempasa kuyaangalia, imeipata kuangalia. Sasa kumaanisha kwamba inabidi sisi tuangalie maneno ambayo Mungu anasema, kwa sababu amekuokoa. Imepasa kuangalia zaidi sana hayo tuliyosikiwa na tusije tukayakosa. Tuangalie sana tusije kufanya nini? Tukayakosa. Maandiko matakatifu nasema Paulo akiwa kwa Waebrania alikuwa anawakumbusha ya kwamba kwa hiyo impasa kuyaangalia zaidi sana hayo yaliyosikiwa, tusije tukaikosa. Hayo tuwesikia tusije kufanya nini? Tukaikosa. Lazima tukue kwa makini ya kwamba neno la Mungu linapozungumziwa ama linapohubiriwa tukue macho, kwa sababu kuna kitu Mungu anasaweka kwa kichwa yako, alafu we mwenyewe ujitambulishe uko hali gani, uko kwa hali Wa hali gani. Alafu kutoka pale kufuata sheria ya Mungu ndani ya mioyo yetu, mambo yote itakuwa sawa sawa sawa. Sasa sisi tutakuwa watu wake jinsi maandiko matakatifu imekuelezea. Tutakuwa watu wake na yeye atakuwa baba yetu. Tukifuata maandiko matakatifu, atakuwa baba yetu, tutakuwa watu wake. Tutakuwa watu wake tukifuata sheria yake, kwa sababu imeingia ndani ya mioyo, na yeye kazi yake ni kukubariki tu. Kazi yake ni kukubariki. Waebrania mlango ni 9. Waebrania mlango ni 9, mlango 15. Mtume Paulo alisema, kwa sababu hii mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Kwa agano la kwanza. Mtume Paulo anaongea akiwa kwa Waebrania. Maandiko matakatifu kupitia kwa kitabu cha Waebrania mlango ni 9 mstari wa 15 peke yake. Kwa sababu hii mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika, ili mauti ikifanya nini? Ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyo kuwa chini ya agano la kwanza, na hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Inamaanisha kwamba agano jipya ambayo ilifanywa na wazazi wetu wa zamani walikuwa na vituko, walikuwa na maovu. Sasa hiyo agano tulikuwa kwa hiyo agano na pengine sisi hatukujua. Sasa agano hiyo ambayo maandiko matakatifu Mtume Paulo anaeleza ya kwamba tulikuwa kwa agano hiyo, kwa sababu vituko wazazi wa zamani kuna wengine walikuwa na vituko, kuna wengine hawakuwa na vituko, wachache sana. Sasa unajua sasa ni kama tunapungukia kwa Ukristo kwa ajili pia inalia, na si vizuri watu walie. Mambo ingine tunalianga bure, lakini sisi wenyewe tukakaa chini kwa kauli moja tunarekebisha. Ndio maana Mtume Paulo anaambia kwa Waebrania ya kwamba hii ujumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyo kuwa chini ya agano la kwanza, na hao walioitwa waipokee ahadi ya urithi wa milele. Kwa sababu mambo yaliyokwisha lazima tuizime, ndio tuendelee na agano na jipya. Lazima tufanye nini? Tuizime. Maandiko matakatifu nakwambia ile ambayo ilifanyika basi lazima tuizime, ndio kisha ikifanyika tunarudi kwa mtindo mpya. Tunarudi kwa mtindo mpya. Sasa hiyo ndio vizuri kufuata maagano ya Biblia. Biblia itakufundisha kila kitu na itakuelezea kila kitu. Na sisi tukitazama ya kwamba Biblia inakuelezea kila kitu na kila mtu atakuwa sawa. Atakuwa kwa nini? Atakuwa sawa. Kwa hayo machache nikiomba Baba Mtakatifu na Mungu abariki dunia mzima. Mungu abariki dunia mzima. Na mimi sina ubaya mbele ya watazamaji. Asante katika jina lako Kristo. Baba, wewe ndio unatetea. Kwa hii mafunzo ya Injili, Baba Mwenyezi Mungu nakuomba pate kunibariki na kunilinda kwa maisha yangu yote. Nimeamini ya kwamba nitakutumikia kupitia kwa mafunzo ya Injili, nitakutumikia kupitia kwa mahubiri. Nitakutumikia kutoka kwa mahubiri. Kwa hivyo watazamaji na wasikilizaji, wakati huu nimekuwa nimeongea ya kwamba Mungu anatafanya agano jipya Israeli na Yuda. Hiyo ndiyo imekuwa kichwa cha mafunzo kutoka kwa kitabu ya Yeremia mlango 31 kuanzia mlango kutoka kitabu cha Yeremia mlango 31 mstari wake ndoko haya 31 hadi 34. Wala ambao mmekuja nyuma, nimefunza juu agano jipya Israeli na Yuda. Kwa hiyo sitamchosha na mengi. Mbele yenu ni Mtume Ronald Simuyu Wamalwa kutoka sehemu ya Bungoma, sehemu ya kati naitwa Chwele, kijiji cha Chenjeni, location ni Chwele. Kwa hivyo sitamchosha na mengi.
Mimi wenu daima, tutazidi kuendelea na mafundisho mpaka wakati mwingine ikifika, na nitaendelea. Asanteni, mubarikiwe na hayo.